Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya kwanza ya Majilio ya mwaka A, mwaka wa Kanisa 2025. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 14. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 24 aya ya 37 hadi ya 44. Neno kuu linalotuongoza katika tafakari yetu linatoka katika Injili takatifu: kesheni basi, jiwekeni tayari. Utangulizi. Majilio ni neno linalotokana na kitenzi kuja au kujiliwa. Na hapa anayekuja ni Bwana wetu Yesu Kristo, anatujilia sisi. Kwa hiyo sisi tunaijiliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, analijilia kanisa, yaani mimi na wewe. Tafakari yetu inajikita katika malengo ya Bwana wetu Yesu Kristo kutujilia sisi. Nini malengo ya Kristo kutujilia sisi? Basi Yesu anatujia akiwa na malengo makuu matatu. Lengo la kwanza, Yesu anatujia ili atukomboe. Kama mkombozi, anatukomboa dhidi ya fikira potofu. Kwa mfano, mawazo kwamba Mungu yuko mbali na mwanadamu, Mungu yuko mbinguni, hajihusishi na maisha yetu ya kila siku. Ni fikira potofu ambazo Yesu anazisahihisha na kusema Mungu yuko kati yetu, Mungu yuko kati ya ndugu zetu, maana kila mmoja ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu anajihusisha na maisha ya kila siku ya wanadamu, na hivi anapenda tuishi kama anavyotaka kwa sababu anajihusisha na sisi. Anatukomboa kiroho dhidi ya yule mwovu shetani ambayo alikuwa ametumiliki na hivi kutuzuia tusiingie mbinguni. Lakini kwa kutukomboa dhidi ya yule mwovu shetani, Kristo Yesu anatuweka huru na hivi anatufanya tayari kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anatujia kama mkombozi. Anatukomboa kimwili kwa sababu alijitoa pale msalabani, mwili wake ateswe ili atuweke huru, aweze kutufanya kuwa viungo vya mwili wake. Na ndiyo maana mimi na wewe tunalijenga kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Hatuwezi kuwa mwili wa Kristo ambao ni mchafu. Kumbe alilitakasa kanisa pale msalabani alipotukomboa, alipoutoa mwili wake, akatakasa miili yetu pia ili iwe tayari kuwa viungo vyake vitakatifu. Na ndiyo maana Paulo sehemu fulani anatuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho wa Kristo Yesu. Kwa hiyo anatujia kama mkombozi kifikira, kama mkombozi kiroho, kama mkombozi kimwili pia. Lakini anatujia kama mpatanishi, anatupatanisha na Mungu Baba yetu ambaye dhambi ya Adamu na Eva ilitutenga mbali naye. Lakini sasa yeye kwa kuja kwake anatupatanisha na Mungu Baba yetu, na kwa namna ya pekee kupitia sakramenti ya kitubio anaondoa dhambi zinazotuzonga, anaturudishia neema ya utakaso, anatupatanisha na Mungu wetu. Kwa hiyo mambo matatu yanatendeka katika sakramenti hii ya kitubio kupitia upatanisho anaofanya Kristo Yesu. Jambo la kwanza, anaondoa dhambi. Na akishaondoa dhambi, na tunafahamu dhambi inaondolewa kwa sakramenti ya ubatizo, lakini pia sakramenti ya kitubio. Na dhambi inapoondoka, kile kinachotutenga na Mungu tayari kinaondoka, na hivi urafiki kati yetu na Mungu unarudi. Tayari Kristo Yesu amefanya upatanisho. Lakini pia anarudisha neema ya utakaso, neema iliyopotea. Mungu alipoumba mwanadamu na alipoumba kila kitu, aliona tazama ni chema sana. Lakini kwa kuondokewa na ile neema ya utakaso, ule wema na uzuri wa Mungu ndani mwetu ulipotea. Sasa Kristo Yesu kwa kuirudisha neema hiyo kwa njia ya sakramenti hizi, kwa namna ya pekee sakramenti ya kitubio na sakramenti ya ubatizo, basi sisi tunarudishiwa ile neema ya utakaso, ule uzuri wa Mwenyezi Mungu ndani mwetu, ile sura ya Mwenyezi Mungu ndani mwetu inarudi.
Kwa hiyo tunarudishiwa neema hiyo ya utakaso, tunapatanishwa na Mungu wetu. Lakini zaidi ya hayo, kwa njia ya sakramenti hizi na hasa sakramenti ya kitubio, tunarudishiwa amani, amani iliyokuwa imepotea. Mnakumbuka hata Kristo Yesu anapofufuka, neno lake la kwanza kabisa kwa wanafunzi wake, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, kwa sababu ndiyo iliyokuwa imepotea. Sasa ameirudisha kwa sakramenti ya ubatizo na kwa sakramenti ya kitubio. Kumbe kwa sakramenti ya kitubio tunarudishiwa ile amani tunayoikosa kwa sababu ya dhambi zetu, maana zimeondolewa. Neema ya utakaso imerudishwa, ile amani ya kimungu tuliyopewa toka mwanzo inarudi. Kwa hiyo mambo hayo matatu yanafanyika kwa upatanisho. Tunarudishiwa, tunaondolewa dhambi, tunarudishiwa neema ya utakaso, na zaidi ya hayo lakini tunarudishiwa amani. Kwa hiyo ni mwaliko kwamba tuungame dhambi zetu kila wakati, tuilinde amani ya Mwenyezi Mungu ndani mwetu. Na mwisho, Kristo Yesu anatuijia kama mhukumu, kama mwamuzi. Kwa hiyo kazi yake ni kutuamua, lakini kama mhukumu, kama mwamuzi, anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Sisi tunajua kazi ya hakimu ni kutoa hukumu, lakini Yesu kama hakimu ana kazi mbili. Ya kwanza ni uwakili, yaani kutetea. Anayo kazi ya kututetea tusije tukaangukia hukumu mbaya, na ndiyo tumesikia kazi hiyo akiifanya katika Injili takatifu pale anapotuambia ya kwamba kesheni basi, iweni tayari ili kuupokea mwisho wenu vizuri, msije mkaangukia katika hukumu mbaya. Hii ni kazi ya utetezi anayoifanya ili tujiweke tayari tusije tukaangukia hukumu mbaya. Lakini kazi ya pili ndiyo hiyo ya kutoa hukumu, na anapotoa hukumu, hukumu yake ni ya kweli na ya haki. Anaitoaje? Maandiko matakatifu yanatuambia atawabagua wanadamu siku hiyo kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi, mbuzi upande wa kushoto na kondoo upande wa kulia. Kwa hiyo watu wema waliomsikiliza, walioishi vizuri kadiri ya mapenzi yake, waliomfuata, walioyajua majilio na kuyaishi vizuri, basi watawekwa upande wa kulia, ndio watakao urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sasa katika kutimiza wajibu wake huo, Kristo Yesu anatuelekeza na namna ya kujiweka tayari. Ndiyo maana anasema kesheni basi. Na anaposema kesheni basi, sio kukesha tukila na kunywa, sio kukesha tunacheza mziki, lakini ni kukesha tukiwa tunasali, kukesha tukiwa tunatenda mema, kukesha tukiwa tunamwimbia Mungu nyimbo, zaburi na tenzi za rohoni, kukesha tunawapenda wenzetu, tukifanya yanayompendeza Mungu. Kesheni basi mkifanya hivyo, maana hamjui Bwana wenu atakuja lini. Lakini kwa kuwa tumeambiwa kwamba ni mpatanishi, anaposema kesheni basi, maana yake wakati wote mkeshe mkiwa mnajitakasa, mkeshe basi mkiwa mnatubu dhambi zenu, mkeshe basi mkiwa mnaungama dhambi zenu, kesheni basi mkiwa mnapokea sakramenti ambazo kwazo mnapokea uzima. Maana kwa mfano katika Ekaristi Takatifu anatuambia asiye kula wala kunywa hana uzima ndani mwake. Kesheni basi mkiwa mnapokea, ili muweze kupokea uzima, mtaishinda hukumu ya mwisho. Kwa hiyo na mimi kama Bwana Yesu namalizia tafakari yangu siku hii ya Jumapili ya kwanza ya Majilio ya mwaka huu 2025 nikisema kesheni basi, jiwekeni tayari, maana Bwana wenu atakuja wakati na saa msiodhani. Tumsifu Yesu Kristo.